D Voice baada ya kufika nchini Nigeria kwa mara nyingine ameshindwa kujizuia na kuonesha mapenzi yake kwa msanii Mohbad na kuuliza sababu kubwa ambayo imepelekea chanzo cha kifo cha Mohbad ni kipi. Sasa D Voice baada ya kukutana na wafanyakazi hao wa reception na kuwaimbia wimbo wa Mohbad na kuwauliza sababu ambayo imepelekea kifo cha msanii huyu Mohbad ni kipi. Sasa wafanyakazi hao waliweza kumjibu kwa the way ambavyo D Voice aliwauliza na kwa the way ambavyo wanafahamu sababu kubwa ya kifo cha Mohbad. Hebu tumsikie D Voice jinsi ambavyo alikuwa anaimba wimbo wa Mohbad na the way ambavyo walikuwa wanazungumza na kuambiwa sababu ambayo imepelekea kifo cha msanii huyu Mohbad.
Side, faster than the benzo. So, bad vibes on the you know my son, I'm so radical. I don't like I they want to die, they want to die. Before you are my nigga, oh my nigga.
Now this is young and old.
Mohbad again. Say, you the enemy, but they follow me. Magic on me, even if not 10 minutes. Èmi ò mọ ghetto, ghetto, Majidaji la moto.
Confirm.
Oh, my grace in the auto, automatic. Mo fẹ́ bá mi yan photo, photo. Say, ẹni jíjẹ́ ra, 34 30, why you want body? Ọmọ wọn filẹ̀, my drip in chakojo.
Yes,
Coco, because what the reason?
Today nobody knows. Nobody knows the exact thing that happened.
But many people say Naira Marley is the source of that.
No, not really. He might.
It's just
We don't know.
Yes,
an accusation right now.
I just that another
So nobody's certain.
Nobody knows
having the cameras on the
Yeah.
anything for sure.
line of the interview.
Everybody's speculating. This might have been what happened.
So when we shared that we location, and when we requested the car, they weren't online
This might have been what have gone wrong. But nobody knows for sure what happened.
By the way, I'm liking Imole because me, I'm big fan of
So they got lost.
Everybody likes Imole. Imole lives forever.
Yeah. Yeah, we just came back to the apartment and someone
Everybody is rooting for Imole.
the mobile.
there to
Very, very talented.
He
Very
He's very talented.
has a child.
I like the way he writes and inspiration.
Yeah.
You can support his child.
So that is the big.
He has a child. If you like him that much, he has a child.
Since I wake day with my stop working. Oh my God,
Buried or not, if he was laid to rest.
Yeah, I understand. Yeah, it was very.
Yeah.
Yeah, it was very.
But they didn't publish that one.
Yeah. The video is very
Eh? The video is there, but they no, they removed his body from the grave.
because yeah.
Yeah, because of the autopsy, just to conduct the autopsy to know what the cause of his death.
The issue is
Yeah. But I believe after that autopsy, they didn't give us the main feedback about it.
No any feedback after that.
Yeah. Yeah.
So how do fans know about Mohbad?
That's the
the case is still in court.
Till today.
And
Yes.
Not today.
yes, because the case is very wide. They need to know if he was murdered or if it was natural death. So if they've not gotten to the depth of the issue.
Oh,
So,
Maybe is that. Okay?
time come on.
Yes, they just allowed.
by the way, I want to.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo kati ya D Voice pamoja na wafanyakazi hao wa reception baada ya D Voice kuonesha kuwa yeye ni shabiki mkubwa sana wa msanii Mohbad ambaye alifariki mnamo tarehe 12 Septemba ya mwaka 2023 na alikufa akiwa na umri wa miaka 27. Alizikwa Septemba 13, 2023 huko Ikorodu, Lagos nchini Nigeria. Hata hivyo, kutokana na maswali mengi yaliyoibuka kuhusu kifo chake, mwili wake ulifukuliwa tena tarehe 21 Septemba 23 kwa ajili ya uchunguzi wa maiti. Sasa baada ya mwili wake kufukuliwa tena na kufanyiwa uchunguzi, mpaka leo hii hakuna taarifa rasmi kuhusiana na sababu ya chanzo cha kifo cha msanii huyu Mohbad. Na hata D Voice baada ya kuwauliza hawa wafanyakazi wa reception kuwa sababu kubwa ya chanzo cha Kifo cha msanii Mohbad ni ipi? Majibu ambayo walimjibu walimwambia kwamba hakuna yeyote anayejua sababu maalum ya kifo cha Mohbad kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Kila mtu anampenda Imole. Imole anaishi milele. Sasa baada ya Dvoice kuzungumza na hao na hii video kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuja katika upande wa comment na kuandika the way ambavyo amefeel na kuelewa kitu ambacho Dvoice amekifanya na mapenzi yake kuonesha kuwa yeye ni moja kati ya mashabiki nambari moja wa msanii Mohbad ambaye anapatikana nchini Nigeria. Sasa watu wengi waliweza kupenda uwezo wa Dvoice, the way ambavyo aliimba wimbo wa Mohbad. Wengi tunamfahamu kuwa Dvoice ni msanii wa Singeli, na japokuwa sometime huwa anaimba Bongo Flava, lakini nature yake ni msanii wa Singeli. Lakini sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alisema ya kumsaini Dvoice pale WCB kuwa ni msanii ambaye anafanya kila kitu, yani anaweza kuimba Singeli, anaweza kuimba hip hop, anaweza kuimba sijui mtaarabu, kila aina ya muziki anaweza kuimba. Sasa Dvoice ameweza kuthibitisha hilo kuwa yeye ni msanii ambaye anaweza kuimba kwa kila kitu, yani kila mziki anaweza kuimba baada ya kuimba wimbo wa Mohbad. Sasa una uhuru wa kushusha komenti yako hapo chini, nasi tuta show love na wewe kwa the way ambavyo umemfeel Dvoice, kwa the way ambavyo umemwelewa Dvoice alichokiongea hapo, na jinsi ambavyo umemsikia Dvoice Kiingereza chake alivyokuwa anazungumza na hao wafanyakazi wa reception, sababu kuna watu walikuwa wanasema kwamba Dvoice Kiingereza chake namna gani, vipi, hakiko sawa. Sasa umemsikia hapo Dvoice bwana ameweza kuongea ung'eng'e bwana, na wameelewana kabisa na hao wafanyakazi wapo hapo reception ambao wamezungumza nao, lakini ameweza kuimba kabisa wimbo wa Mohbad. Unaweza kushusha hapo comment yako nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri nje na ndani ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.